UkumbiWaSiasa, na ndio hivyo tumeng'oa nanga moja kwa moja. Jina langu ni Elizabeth Mutuku. Kama nilivyokuahidi, ndio hivyo tutakuwa tukiingia hapa moja kwa moja kuangazia mustakabali wa taifa na karata ya siasa za upinzani, miongoni mwa mengine, nikizungumza na gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, na ambaye ni mmoja wa viongozi ambao wamekuwa wakishabikia pakubwa uongozi bora katika taifa hili, jambo ambalo anasema limechangia pakubwa masaibu na kuandamwa na wale wasiokubaliana na msimamo wake na siasa za uongozi. Bali na hayo ni kwamba licha ya kuwa katika upinzani, pia zimekuwepo tofauti kuhusu jinsi masuala ya chama cha DAP-K kimekuwa kikiendeshwa kwa wakati mmoja, wakitofautiana na kinara wa chama hicho Eugene Wamalwa. Kadhalika anaonekana mwenye usemi mkubwa katika siasa za magharibi kupitia Tawe Movement. Hii leo katika UkumbiWaSiasa tunaangazia hayo na mengine mengi. Kauli yako ni kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Kauli yako siku zote inakubalika. Jina langu Elizabeth Mutuku. Karibu sana gavana, na nimefurahi kwamba umerejea hapa mara tena.
Asante, asante sana.
Nitarejea hapa kwa SHA tukikamilisha habari. Limekuwa swala ambalo Wakenya wengi wamekuwa wakilizungumzia. Najua wewe na gavana Kang'ata ni mmojawapo wa magavana ambao wameorodheshwa kufanya vyema katika masuala ya SHA, ila Wakenya wengi wana maswali kuhusiana na SHA. Kauli yako?
Asante sana kwa hilo swali. SHA labda ilikuwa na lengo zuri kwa sababu SHA ilitakana kuitimiza ile universal health coverage, kwamba huduma za afya zifikie Wakenya wote. Lakini kama ile long term plan hawakukuwa nayo, maana wakati mpango walianza ilikuwa ni kama kuingia kwa SHA inategemea na ile uwezo uko nao kama mkazi. Kama uko na utajiri kidogo unalipa pesa, kama huna haulipi.
Yes.
Na ikawa kwamba kukawa ni kama ile pupa ya kusajili watu. Na wale watu ambao walisajiliwa mwanzo mwanzo hawakuwa wanalipa fedha zozote.
Yes.
So imekuwa saizi wakienda kwa matibabu, watu wametibiwa na fedha, wale ambao wanatoa fedha ni wachache, maana sio wengi ambao wanatoa fedha. So sisi kama washikadau wa idara ya afya kama magavana, ile mambo ambayo tunasema tungependa serikali isikie, maana sisi hatubahatishi, tunasema mambo ambayo ni ukweli. Kwa sasa tukitibu watu alafu tunaweka claims kwa SHA, hizo claims hazilipwi. Kwa mfano sisi tulikuwa tumeweka claims karibu ya 92 million. Hizo fedha kwanza zikakatwa tu zikapunguzwa mpaka milioni 55. Kwamba wamepiga msasa, wameangalia wamebaki milioni 55. Kwa hizo tukapewa shilingi karibu 800,000 peke yake.
800,000 out of 92 million.
Yes. Sasa hizo fedha utatumia namna gani kwa tibu ama kununua madawa ama the equipment za hospitali? Inakuwa ni challenge. Maana kama serikali inataka tupeane huduma ya afya bila malipo, lakini hakuna refunds wakati tunaweka claims. Of course kabla SHA ingie, mimi nikiingia kwenye serikali pia tulijaribu kulipia wale watu ambao hawajiwezi under NHIF. Tuko na mpango inaitwa na Take Care, ambao wale wanaitwa indigents, wale ambao hawana uwezo kabisa, tumekuwa
Mnawasaidia.
tunawasaidia. Hii ni mpango ambao ilianza kabla SHA. Tulikuwa naona Rais juzi akisema kwamba Trans Nzoia Natembeya amelipa fedha karibu milioni 23. Ni ule mpango wa NHIF. Vile SHA iko saizi, mimi niko na tofauti kubwa sana nayo. Na hata kwanza tunasema tulikuwa tunalipa shilingi 6,000 kwa wale watu ambao ni watu wa chini sana. Ile ni 500 500 kwa mwezi. So kama serikali inasema kwamba wale ambao wako chini sana wanatakana walipe shilingi 3,000, mimi naona kwamba wakipunguza hata kuja 3,000, kama kaunti ya Trans Nzoia tutalipia watu wengi zaidi, maana wakati wa NHIF tulikuwa tunalipa shilingi 6,000. Lakini kwa SHA hatujaanza kulipia watu wetu fedha ya SHA bado.
Lengo umesema lilikuwa bora, lakini mahali tumefika
Utekelezaji sio mzuri. Na mimi naona zile hospitali zile za kibinafsi wameanza kukataa wale watu ambao wako na ile bima ya SHA.
ya SHA.
Na kwa hakika pia zile hospitali zile za public hapo tunaelekea. Maana kama nimetumia fedha zile ambazo ziko kwa budget, nimenunua dawa, nimetibu mtu, najua kwamba pesa itakuja ninunue dawa zingine na dawa ziji. Nitakuwa mjinga kuendelea kutibu watu bila malipo na nikijua kwamba hivi karibuni nitafunga hospitali. So pia sisi tutaanza kucharge watu. Ile wale ambao kwa SHA tutakuwa tunaangalia wale ambao kuna bima zingine ambazo wanalipa au mtu atakuwa analipa cash.
Wacha nirejee katika masuala ya siasa. Na hiyo jana kinara wa ODM Raila Odinga alisema, aliwaonya wabunge wake dhidi ya kusema kwamba tunachukua msimamo huu, tunakwenda direction hii until a resolution is made, na hii ni kuhakikisha kwamba endapo wataungana na serikali mambo yatakuwa tofauti. Lakini interestingly anasema kwamba pia 2027 kutakuwepo na candidate ambaye ni wa upinzani wa chama hicho cha ODM. Hii ni njia, kauli yako mwanzo kabla niingie katika masuala mengine.
Mimi kwa sasa ile msimamo wa chama cha ODM na Broad-Based na nini na Kenya Kwanza mimi hayanihusu. Ile ambayo inanihusu mimi na wenzetu ambao tuko upande wa upinzani ni kwamba serikali vile inaendeshwa masuala ya kitaifa kwa sasa haifanyi kazi nzuri, na sisi tuko na jukumu la kuiondoa hii serikali ifikapo mwaka wa 2027. Mheshimiwa Raila kama atakuwa ule upande mwingine, pia naona ni kama atakuwa na staff kutoka kwa siasa, atatoka.
Endapo atakuwa upande wa serikali.
Hawezi kusurvive. Ni ngumu, ni ngumu. Hawajui vile Wakenya wanaumia kwa sasa. Sisi ambao tuko mashinani tunajua Wakenya wanaumia sana. Wakenya wanataka hata uchaguzi ufanyike next year.
Endapo Raila atarejea kwa upinzani, manake wadadisi wa siasa wanasema huenda hii ni njia mojawapo ya Raila Odinga kurejea katika upande wa upinzani.
Raila kuja upande wa upinzani tunamkaribisha, maana tunahitaji hizo numbers. Na yeye mali hapo saizi is completely misplaced. Hatakani kuwa huko. Yeye DNA yake iko upande wa upinzani kwa sasa. So akikuja upande wetu, personally mimi kama Natembeya, mimi nitamkaribisha, maana naelewa maadili yake ni yapi. Najua yeye kwa muda mwingi amekuwa pia anaangalia masuala ya Wakenya, amepigania masuala ya Wakenya sana, amekuwa detained, amefanyiwa hivi na vile na vile. Kwa hivyo mimi I believe kwamba akiamua arudi upande wa upinzani, basi si alikuwa kiongozi wangu wa Azimio tukitafuta kura. Na najua tulikuwa tunaongea nini nataka kufanyia Wakenya nini. Yeye mwenyewe alikuwa na lengo lake la kwenda kwa serikali kusema nataka kwenda kustabilize serikali. Mimi sikubaliani nalo. Lakini akisema anarudi pande wetu wa upinzani, kazi yetu itakuwa rahisi zaidi kumng'atua Rais Ruto kutoka mamlaka.
Unasema endapo atarejea upande huu wa upinzani itakuwa bora. Ila akirejea upande wa upinzani unaona ni kama njia mojawapo ya kusema kwamba pia mimi natosha na jaribu kwa mara ya sita urais.
Ako na hiyo freedom. Hatutamkataza. Kama atakuja jaribu na tukubaliane kwamba ni yeye, why not? Vile tumesema sasa, kwa sasa sisi wote ambao tuko upande wa upinzani tunatafuta mgombeaji mmoja ambaye atasimama, atawania kiti cha urais dhidi ya Rais Ruto mwaka wa 2027. Kama Raila atakuja na tueleze ni kwa nini alikuwa ameenda sehemu ile nyingine, basi na tuelewe, tutamuaccommodate. So sisi tuko open kwa wale wengine wote ambao wanataka kuja kujoin. Politics about numbers. Kama atakuja numbers, a boost our numbers, why not?
Auoni kidogo United Opposition huenda hata ndio mwanzo wa kugawanyika endapo atatoka upande ule aje na aseme mengine, na upande huu pia wanajipanga, kila mmoja amekuwa akisema ninagombea urais.
Kila mtu anajua, anasema ukiwa kwa siasa na kama una ambition then una haja kuwa kwa siasa. Kila mwanasiasa ako na ambition ya kupanda mpaka afike kile kiti cha juu. Akikuja of course tutakaa kwa meza, sisi we are reasonable people, na tutaulizana masuala ambayo yanahusu hatima ya Wakenya na tuone nani kati yetu anaweza kushikilia hiyo hatamu ya uongozi. So labda utakuja tunasema kwamba kwa sababu mimi na Raila lazima nikuwe ndio nitakuwa mgombea wa rais, ama wewe ni Matiang'i, ama wewe labda ni Riggy G. Hapana, hapana, ama wewe ni Kalonzo, hapana. Kutakuwa na majadiliano ambayo tutafanya na tukubaliane kwamba huyu, na pia tutachukua pia maoni ya Wakenya. Maana unajua kutafuta kiti ya urais sio tu watu wanne mnasema kwamba basi wacha huyu akuwe kiti ya urais. Wakenya nao pia wako na maoni gani? Maana Wakenya pia wanajua taifa la Kenya liko wapi, natakana kwenda sehemu gani. So hata maoni ya Kenya pia ina matter sana. So kama Raila anakuja pia Wakenya watasema nini wakati anakuja? Labda utauliza kwamba na kwa na kule ulikuwa umeenda kufanya nini, kwa mfano akiuliza swali atajibu namna gani? Ni vile atajieleza, najua kwamba akija nako genuine kwamba yenyewe ameona taifa la Kenya liko kwenye barabara nzuri na ameona wale wako kwa upinzani labda wako na maono ya kuelekeza taifa la Kenya kwa njia ambayo inafaa naje, basi pia ataconvince pia Wakenya kwamba yeye amerudi na hajakuja tu labda kusambaratisha.
Endapo Raila, nina maswali ambayo Wakenya pia wanauliza. Endapo Raila Odinga leo aamue atasimama, upinzani ambao ni United Opposition wawe pia na mgombea wao, na Rais William Ruto upande wake na wandani wake wawe na candidate. Huoni kidogo hiyo ni chance ya kumpa Rais William Ruto nafasi ya kuwa rais mwaka 2027?
Ukweli wa mambo ni kwamba ikifika 2027 kutakuwa na upande wa upinzani na kutakuwa na upande wa serikali, si ndio? The sitting government ambayo itakuwa ni ya Rais William Ruto, na sisi tutakuwa upande ule mwingine.
Common sense ina dictate kwamba hizi pande mbili, kama pande hii itakuwa iko united, iko na mtu mmoja, na pande hii mwanze kuongea na sauti tano, definitely mtashindwa tu. Haya ndio mambo yalifanyika na wakati wa Rais Daniel Arap Moi. Alikuwa anashinda, wapinzani wanapata kura 65% combined na yeye anashinda na 35%. Anakuwa rais wa Kenya tu. So mimi nataka, maana hawa jamaa wote wamekuwekwa na wamekuwa nini, wanajua nini imekuwa kikifanyika. Tukiona mtu ana insist sana anataka kusimama, tutajua jamaa labda ametumwa. Maana tutaangalia hizi vitu practice, tuseme kwa huyu advantages zake ni hizi na hizi, huyu ni hizi na hizi, huyu ni hizi na hizi. Na pia maoni ya Wakenya wanasema kwamba wacha tumjaribu huyu. Wewe utakuja namna gani kusema kwamba lazima nisimame? Ikifika wakati huu tutaenda kwa Kenya tuambie sisi tumekuongea, tumekubaliana kwamba mgombea mmoja ambaye tunatoa kwa taifa la Kenya ni huyu. Lakini huyu pia anang'ang'ana anataka kusimama. Kwa maoni yetu tunaona kwamba huyu ni mradi, ni project ambayo imeletwa kuja kutuharibia sisi. Tutakutangaza mbele wa watu na tutawaambia kwa nini tunakutangaza kwamba unakuja kutuharibia. Maana lazima kuwa upinzani kuwe na mtu mmoja ambao watu wote wanajua ni huyu, na upande wa serikali pia kuwe na mtu mmoja, tukutane kwenye debe.
Wakati unalizungumzia hilo, unasema kikamilifu ni kwamba pia Raila Odinga ana nafasi ya upinzani endapo atarejea.
But yes, amekuwa tu kwa upinzani.
Endapo atarejea kwa wakati huu yupo ndani ya Broad-Based.
Akija of course akija sasa ataungana wale ambao tumebaki huku tuko. So ndio nimesema we can't lock him out. Hata kisheria utamlock out namna gani kama amesema mimi nimetoka kwa serikali sasa nimejiondoa na kuja kwenye upinzani. Tutamkaribisha akuje, lakini tukiomba kwamba tafadhali vile tutakubaliana nani atawania kiti cha urais, kubaliana na hiyo na msupport huyo. Kama atakuwa mtu mwingine kama sio wewe yule ambaye tumechagua, msupport. Kama atakuwa Natembeya, msupport. Kama atakuwa ni Kalonzo, msupport. Kama atakuwa nani, msupport. Lakini pia tukibaliana kwamba ni wewe, ni yeye, na Wakenya wengine pia waseme basi wacha tujaribu huyu mzee mara ya mwisho. Pia sasa tuna budi bado tunasema basi wacha tumsupport. Shida iko wapi?
Katika upinzani kuna United Opposition na unatajwa kuwa brain master ama mastermind wa Kenya Moja kama ambaye aliunda huu mrengo wa Kenya Moja. Hauoni pia hapo kuna mgawanyiko? Manake kuna hao wanasema hivi na kuna wale ambao wanasema bado wapo united.
Demokrasia ina dictate kwamba lazima kuwe na maoni kinzani, si ndio? Sio ati kwamba labda mkiwa pamoja mnaenda tu kama kondoo, barabara ni hiyo, ila yule wa mbele akiruka wale ambao wote wanafuata wanaruka tu, hajui kwamba yule wa mbele alikuwa ameruka namna gani. Hata tukiwa upande wa pinzani pia bado tuko na nini? Tuko na akili ambayo tunatumia. Na mimi naona wakati huu sana wakati inaitwa storming, si ndio? Lazima kuna so many ideas are coming on the table, na kutakuwa na maoni mengi, kutakuwa na maoni mengi. Kwa sasa kila mtu anataka kuwa rais. Itafika mahali sema hapana, huyu anaweza, labda huyu na huyu, waje tujaribu huyu na huyu, na pia mwenyewe anajipima, alafu anaona bana Wakenya wanataka nini. Yeah, so watu waseme kwamba labda kuna mgawanyiko, hapana. Lazima tupewe watu nafasi kwamba kila mtu ako na brain, kila mtu ako na maoni ya kutoa, tupewe nafasi ya kutoa hayo maoni, but at the right place. Ikifika wakati labda kama uchaguzi unakaribia na bado kuna kelele nyingi, then Wakenya watakuwa na sababu ya kukuwa na wasiwasi. Lakini kwa sasa ndipo watu bado wanakuja. Na pia wanauza swali, je, ikiwa Raila atarudi itakuwa namna gani? Maana bado hiyo possibility, si ndio? Na ikiwa pia kama tuseme kama Ruto mwenyewe pia anasema mimi nakubaliana na vile hii timu ya upinzani nasema nasisimami tena. Nimewacha, hata naona nitaanguka kura, aseme hivyo naweza kujiaibisha tu, acha niwache tu.
Rais William Ruto ameshasema yeye yuko debeni.
Nimefanya miaka 5 kwa kusumbua Wakenya. Na aseme namna hiyo. We'll go back to the drawing table, si ndio? Yeah.
Umelizungumzia hilo na nikakumbuka watu wengi wanasema ni wewe ambaye unaongoza hii Kenya Moja. Mbona ni Kenya Moja na sio United Opposition?
Vile nimesema, unajua hii bado tunaongea, majina yataendelea kubadilika, endelea kubadilika. At the end of the day kutakuwa na jina moja ambayo itaitwa upinzani. Kwa mfano kama hiyo Azimio tu kwanza ikakuwa Azimio, kulikuwa na many meetings, watu wanajadiliana ni jina gani ambalo tukitoa lita excite hata Wakenya na litakuwa na maana kwa Kenya, si ndio? So watu wanaongea mambo ya Kenya Moja. Kenya Moja na ile mambo yanasema unity is just the same thing. Moja ni Kiingereza, ingine ni Kiswahili. But emphasis ni ile unity, ile umoja. Kwa sababu tuko na historia vile nimesema, wakati upinzani inagawanyika, azma ya Wakenya pia inasambaratika.
Hii Kenya Moja kuna wale ambao wanahisi pia wadadisi wa siasa wanasema ni mradi aidha wa baadhi ya watu mahali kuhusiana na siasa za mwaka 2027. Na pia upo ndani katika huo mradi
Wakenya Moja hii ya kina nani?
ya kina Caleb Amisi, Sifuna, Gathoni Wamuchomba miongoni mwa wengine.
Umeniona huko Sugari?
Ndio maana nimekuuliza.
Umeniona huko
Nimekuuliza wewe mwenyewe confirm.
Unaona siku gani?
Ehe.
Yeah, unajua sasa vile nimesema kwa sababu kuna space ya watu kucompete. Unaona wale ambao labda wametoka kule upande wa kuja kuunda ile Kenya moja, wengi ni wale ambao hawakubaliani sana na masuala ya Broad-Based government. Watu labda ambao wako kwa UDA na wale ambao kwa ODM, vyama viwili ambao vimeform nini Broad-Based government. Kuna wale ambao hawakubaliana sasa wanajitoa kidogo, si ndio? Lakini hawajajitoa kabisa kuja upande wa upinzani ambao sisi tuko. Mimi niko hapo katikati, mimi niko pande, mimi niko extreme left, niko pande ile kabisa. Hao wako hapa katikati na wako njiani, vile naona wako njiani wanakuja. Tunawakaribisha kabisa wakuje ili kusikuwe na sauti ambazo pia zinakuwa tofauti tofauti sana. Tuko tuna upinzani na tuko tuna serikali. Na mimi nimekuwa na issue na kukua kati ya serikali, ndani ya serikali na pia kuwa nje ya upinzani. Wakati nilikuwa naambia Mheshimiwa Raila, wengine wanajua anapiga kelele sema Natembeya anaongea namna gani, sema tu amua tu. Either uko ndani ya serikali ama hauko ndani ya serikali.
Hata hawa wa Kenya moja
Huwezi kuwa na criticize serikali na uko ndani. Ndio inaleta a bit of confusion. So hata wenzangu ambao wametoka kule upande ya Broad-Based government na wanasema ati Kenya moja. Wanasema Kenya moja ama inaitwa nini?
wanajiita Kenya moja.
Kenya moja pia waamue because at some point wakiinsist hivyo ndio watakuja kutumiwa vibaya kugawa kura. Maana ile kura ambayo wametoka kura ya Raila na Ruto, kama Raila atapata ile kura iko kule intact. Lakini wakikuja na wakae katikati, kuna uwezekano kwamba watachomoa kura zingine kutoka kwetu, si ndio? Watakuwa wanapunguza kura ya upinzani kuja kuweka mahali ambapo hizo kura zitatusaidia president ambayo yuko pale. Na ikifika mahali tuone hiyo ndio mwelekeo wanatupeleka, tutakuja kueleza Wakenya kwa njia mzuri sana kwamba hawa lengo lao sio kupata uongozi wa taifa la Kenya, bali ni kusaidia serikali ambayo iko kufanya nini, kupata hatamu ya
In short, unawaambia no fence sitting.
wakuje. Hakuna fence in politics kwa sasa, hakuna fence sitting. Maana masuala ambayo yanahusu Kenya kwa sasa, you are either with us or against us. Just as simple as that. Wewe utakuwa hapa katika useme labda niko pande nusu, niko pande nusu, ya itawezekana.
Naona muda unasonga na kuna swala ambalo limekuwa likigonga vichwa vya habari kuhusiana na mahusiano yako haswa katika masuala ya chama na ambaye ni kinara wako wa chama cha DAPK. Yapo masuala ambayo yaliibuliwa na hiyo jana pia alitaja yule ambaye atapeperusha bendera katika eneo lile la eneo bunge la Malava na katika uchaguzi huo mdogo. Sikukuona karibu na hizo shughuli na wala sijakusikia ukizungumzia hili. Unakubaliana tutakuona ukimpigia debe Seth Panyako?
Masuala ya DAP ni masuala ya ndani ya nyumba yetu, kwa sababu kuna mambo ambayo sisi kama chama labda tukubaliani, no, mitazamo inakinzana kidogo. Kwa sababu kuna sisi ambao tunaona kwamba tunataka tu chama kikue chama kikubwa, maana chama cha magharibi kule tuone kama itatake ile vacuum ambayo iko kwa sasa, maana kule upande wa magharibi wa Kenya hakuna kile chama ambacho tunasema kwamba kwa mfano ukienda kule Ukambani kuna ile chama cha Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ama ukienda kule Nyanza kuna ODM, ama ukienda kule pande wa Mlima kuna saizi kuna DCP. Ukienda kule magharibi hatuna chama. So nikasema maana mimi niko kwa DAP, tunaweza kujaribu kureform hii chama kidogo, to rebrand ili kuwe chama cha magharibi. Tukianza kuongea na wenzetu alafu tuendelee kukua, kuendelea kuexpand. Lakini kuna wale ambao wanaona kwamba chama kiko sawa sawa, chama kiko na wajumbe watano, MPs watano, kiko na governor mmoja, MCAs handful, wanaona wako sawa sawa. Mimi sioni kama ni sawa sawa, na pia hatima ya watu yetu haitatekelezwa kama chama kinaendelea kukaa vile kiko. So ndio maana tunafurutana kidogo. Na mimi lengo langu mimi wakati nilikuwa natoka kwenye serikali kama regional commissioner kwenda kwa siasa, mimi sikumuomba mtu yote ruhusa, na nilikuwa na maono yangu, nataka kupeleka watu wangu sehemu gani. Hakuna mtu ambaye atasimama mbele yangu aniambie kwamba tutaenda barabarani nikijua kwamba ipeleke watu wangu kwenye mahali nilikuwa nataka kuwapeleka. So kama tunafurutana hivi na mimi naona it's a waste of time, then we'll make a decision at the right time. Tuone sasa tutapeleka watu wetu pande gani.
Wakati unasema you will make a decision, inamaanisha kwamba pia unaweza gura chama hicho.
Kama hiyo uamuzi ita involve hiyo, why not? Why not? Yeah, because vile anasema si kuja kwa siasa kufanya inaitwa muddling through ama kufanya kazi na guesswork.
Maswala
Objective, lengo nalijua, barabara ya kufika kwenye lengo hiyo pia naijua, si ndio? So na mimi nataka chama cha DAP kikuwe kile chama ambacho kinasaidia sisi kupata lile lengo. Lakini kama kutakuwa na watu wachache kwenye chama ambao hawana mtazamo sawa na mimi, na mimi niko na maono, hii siasa can't be there forever. For me sitaki nikae kwa siasa mpaka nikuwe mtu mkongwe mpaka nitembea na mkongojo. Nataka tu niingie kwa siasa, ni kuna mabadiliko ambayo tunataka kufanya kule kwetu.
Tukue kwenye level ambayo tunatakana kukua na tuinue pia maisha ya watu wengine katika taifa la Kenya. You come in very quickly like a surgeon, you get there, you get the problem with the tumor, you get it out, you sew it up, mambo yafanye nini, mambo yameisha. Maana kuna watu ambao wamekaa kwa siasa miaka mingi sana. Lakini nikwambia kwa miaka yote umekuwa kwa siasa, ni jambo gani umefanya tu, hata ufanyie tu jambo jamii yako, familia yako, ni jambo gani unafanya? Pata jamaa hawezi kujieleza. Na mimi najua jamii ya magharibi, watu waseme kwamba Natembeya naongea ukabila, maana kila mtu ako na base. Kule kwetu kuna matatizo makubwa sana. Kuanzia Trans Nzoia all the way to Busia, to Kakamega, to Vihiga, to Bungoma, matatizo yetu ni makubwa sana. We cannot abort our people's aspirations kwa sababu ya migawanyiko kidogo kwa chama ambacho hata kwa chama chenyewe hata sio chama cha magharibi, maana chama tu cha Trans Nzoia hapa na
Wakati unazungumzia hili swala pia, kinara wako wa chama hiki ambacho tunakizungumzia alisema kwamba huu mvutano ambao unashuhudiwa pia huenda ni njama ya wale wakuu serikalini kuhakikisha kwamba wamevunjilia mbali hiki chama kupitia kwa huu mvutano ambao wewe upo ndani, kuhakikisha kwamba wanavunjilia hivi vyama na vipotee kama vile vingine vya upande huo ANC. Na wakati huu
Sijakuwa kwa siasa kwa muda mrefu, labda hapo avyo ndio walikuwa wanafanya kazi. Mimi as I'm honest as I can be. Kama jambo ni hili, mimi nasema vile liko. Ukweli wa mambo ni kwamba chama ya DAP vile kiko saa hizi hakiwezi kuwa chama cha magharibi, hakiwezi compete na any other political party. Lazima tu rebrand, tukuwe na SG kutoka sehemu nyingine, tukuwe na hata mimi kama wanataka mimi deputy party leader number 3, I can even forfeit that, tupatie mtu mwingine kutoka kule Taita Taveta. Ili chama kikuwe na sura ya taifa la Kenya, lakini kama liko na base kwamba most of the followers wanatoka, because that's the reality of our politics, kwamba wengi wanatoka upande wa magharibi. So siku hizi ukijaribu kufanya jambo nzuri unaambiwa hapana, ni Ruto, Ruto ameingiliwa, because now watu wataki kudiscuss issues, wanasema ni Ruto, mimi na Ruto utakuta Ruto ameninyanyasa hii miaka yote hii, mimi nakutana na Ruto wapi? Yeah. As adults, mature people living in a civilized country like Kenya, kama kuna tofauti za kisiasa unamnyanyasa mtu kwa nini? So
umesema hautumiki in short.
hizo vitu mimi I'm not there. Na mimi wa Kenya wananijua. We are just shoot straight. Na there is no room. Na mimi naambia ile siku watu wananiona kwamba Natembeya ndio huyo amegura, ameenda kwa serikali, siku hiyo mkuja mnishike kwa nguvu, mtipeleke Mathare Mental Hospital, maana huko ndio natakana kukua. Mimi najua matakwa ya Kenya tutayatekeleza tukichukua serikali mwaka wa 2027. Hatutachukua serikali kama enda kuchukua kuenda kwa Rais Ruto, kwa sababu ukienda kule lazima utamsupport. Ndio sema Raila anataka kurudi, maana kule ukikuwa lazima utasupport Ruto, si ndio? For 2027 kuna any option kwamba Ruto atasupport Raila? Kuna possibility?
Siwezi kusema
Hakuna possibility. Sasa ukienda kule jua tu unaenda tu play subordinate role, si ndio? Na Wakenya wataki kiongozi atoke pande enda play subordinate role huko, maana tunajua our problems zitakuwa solved hivyo. So tukaa pande yetu kule, maana tunaangalia vile tunaangalia with a bird's eye view kwamba kuna matatizo hili na hili pande hii, tukipata uongozi tutaenda kusuluhisha matatizo. So lazima tubaki wapi pande. So hii story kusema wanatakana kwenda wapi, oh, ukiuliza kwamba waja tu sasa ku rebrand chama, Ruto anaingilia wapi ku rebrand chama?
Niruhusu niulize, nimeuliza nikianza kwa hilo swali. Seth Panyako ndiye amechaguliwa kupeperusha bendera ya chama chenu cha DAPK pale Malava. Ni kitu ambacho utamuunga mkono?
Seth Panyako hata kabla aidhinishwe kama mgombea wa kiti cha Malava alikuwa amekuja kwa ofisi yangu na mimi najua kuna record, tulipiga picha na yeye na tukaongea. Na vile anaongea ni mtu mjasiri. I hope atakuwa pia mtu wa kupeleka tu kuweka tumbo mbele. Vile nimeongea na yeye naona tukimsupport in the next 2 years ile agenda ambayo tuko nayo kwa jamii yetu na kwa taifa la Kenya, atakuwa player mzuri kutusaidia kupigana na hiyo agenda. Kwa hiyo mimi sitaki ionekane kwamba huyu ni wa DAP, huyu ni wa Natembeya, huyu ni nini. Hapana, mimi Panyako mimi namsupport kwa sababu naamini kwamba kwa masuala ya constituency ya Malava inahitaji mtu ambaye ako brave, sio mtu ambaye bado anaamini kwamba kupata maendeleo lazima ukimbie State House. Hapana. Mtu ambaye anaamini kama mbunge unataka barabara ijengwe, wakati mnaunda budget kwa bunge, hakikisha kwamba kuna fedha zimekuwa set aside za kujenga barabara huko Malava. Sio ngojea president kuja sema oh, hapa kuna barabara huko. Na unajua kuweka kwa budget. Viongozi wa eneo tunataka kuondoa. Na mimi najua Panyako haja kuwa mjumbe, haja kuwa nini. That is the freshness ambayo sisi tunahitaji. Na mimi nitaenda kumkampenia.
Ukweli ni kwamba
Na actually kama wenzangu tu wanajua kama zile mambo ambayo tunaongea kweli kweli kabisa tunaamini ni kwamba Wale wengine ambao labda wanaweka candidates huko, tukubaliane kwamba tuondoe our candidates, tuachie pesa Panyako nafasi, maana tunajenga upinzani ambao uko united. Isikuwe tu just kwa mdomo, but pia kwa vitendo tudhihirishe.
In short unasema DCP inastahili iondoe candidate wake, tubaki na Seth.
Exactly vile wamefanya kule si Tharaka Nithi ama namna gani, kuna mgombeaji wa DP amewachiwa, which is a very reasonable thing. Moja friendly fire, askari akipiga mwenzake risasi juu anamuua. Si ni friendly fire, maana risasi ni risasi tu. Hata kura useme kwamba mimi na nyinyi tuko pamoja, alafu mnaenda kampeni, mnang'ang'ania zile kura ambazo zitakana kuwa kupigana, mnakaa katikati, unapata kura zenu ni 10,000, mwenye ameshinda ako na 7,000, and combine 10,000. It's just stupidity.
Wakati unazungumzia hili, wanasema this is the litmus test kujua kwamba upinzani, the United Opposition iko na nguvu ama serikali ndio itatoboa katika uchaguzi huo mdogo na chaguzi ndogo ambazo zinakuja. Unaamini kwamba upande wa serikali ambao unaongozwa saa hizi na Musalia Mudavadi na Moses Wetangula na viongozi wengine ambao wamekuwa wakikampa eneo hilo, United Opposition watatoa hiyo nafasi?
Hakuna kitu wa jamaa wanatuambia mpya. Ile yote ambayo wanasema sasa tutasikia. Sasa kwa saizi leo wanasema tu, oh, kutakuwa na mipini, oh, tutapiga kura, labda wengine watakuwa wamevuka Uganda huko. Oh, hiyo ndio sera ndio wanatuambia huko. Ati kutakuwa na violence. They've got nothing to tell us, hakuna. So watatushinda namna gani kama tusema tuleta ideas compete, na tupatie Wakenya nafasi ya kwenda kule kwa debe kwenda kupiga kura. Mimi nitakuwa na mtu ambaye nitasupport kule Kabuchai. Hakika kabisa nitaenda kule campaign. Niko na mtu ambaye nitaenda kusupport kule Kisa East. Kuna vacancy kule ya MCA. Na niko pia na Seth Panyako ambaye wako Malava ambaye nitaenda kusupport. So kama wanajua kwamba wako na serikali na wako na fedha, wako na vyombo vya dola, so wacha tu tuone kama ideas. Tunataka kwenda kuambia watu wetu maneno watu wasikie, au wasikuje tuna marungu na pesa na nini. Is primitivity. Hakuna, there's no room for such a things in a modern democratic state kama Kenya.
Unaamini kwamba United Opposition itatoa hiyo nafasi? Tutawangojea, sisi letu ni kuripoti. Niruhusu pia niingie katika swala ambalo nimekuwa ndani ya seneti na nikasikia wakati ambapo leo uliapia mbele ya PAC kuhusiana na EACC katika miradi mbalimbali ya serikali. Na nikawa nikijiuliza, na wengi wa Wakenya wakawa wakijiuliza, kwa nini hii miradi inamulikwa katika masuala haya ya EACC?
Hilo swala labda EACC wenyewe.
Ni wewe utaniambia, maanake wamekamp upande huo. Ni kitu ambacho unahisi kuandamwa?
Unajua EACC hawafanyi makosa kuinvestigate. Na this is how they work. Mtu ataandika barua aseme huu mradi unafanyika na kuna hii na hii. No, inaandikwa barua. Na mimi naweza kaa kwa room moja na watu 50 na waambie wote tuandike barua tuseme huu mradi ni mbaya. Hizi barua zote zikiland kwa EACC moja baada ya nyingine, si ndio? Alafu baada ya wiki moja mtu tena anaandika kusema bwana, tuliandika barua na hamjachukua hatua, ni kama mmenunuliwa na Natembeya. So unaona? Mimi najua EACC wako na haki ya kwenda kuinvestigate. Wafanye uchunguzi, waone kama kuna ukweli ama kama hakuna ukweli. Ile tu jambo ningependa tu kuwasihi ni kwamba wakati mmefanya uchunguzi na mmepata hakuna kitu pale, hapana kasirika. Do not get disappointed. Maana you are just investigating allegations. So usifike pale ukose kitu kupata alafu anze kuinsist kwamba lazima utafute kitu upate pale. That's called misuse of power. Lakini kama ni proper tu investigation, angalia kama kuna ushahidi, watu wanapelekwa kotini. Kama kuna ushahidi, kwa mfano kama imesemekana mtu ameiba fedha, na mwende muangalie mpate nyawa hajaiba fedha. For me, kama mimi ningekuwa ile siku nitakuwa president wa Kenya, hiyo ndio kitu nda insist kwa ile EACC ambayo itakuwa pale, ya kwamba even do a letter of compliment. Tuambie kwamba kulikuwa na madai haya, tumefanya uchunguzi, tumepata hakuna, please continue doing a good job. Lakini kwa sasa ni kwamba watu wanataka wakupake matope. Because ukiambia kwamba wanachunguzwa na EACC, everywhere you go wanaamini kwamba huyu jamani mwizi. Ni jambo mbaya. Unajua hawajui ile madhara ambayo wanafanyia. They don't know. They just think kwamba it's just politics. Na jambo la kuongezea ni kwamba nataka wajiulize leo, bana, we are all Kenyans. Kama kungekuwa na EACC sahi, wanasiasa wangapi wangekuwa wana support President Ruto sahi? Kama EACC ingekuwa, if they can answer that question correctly na ni vizuri, then they'll know there is a problem. Maana kuna watu ambao hawezi kupinga rais kwa sababu anajua siku anapinga rais amekamatwa. Is that the objective of EACC?
Maswali ambayo umeuliza ningependa
Number two, mbona tu watu ambao wanashikwa na kushtakiwa ni wale watu ambao wako kwa upinzani ama wako broad-based, lakini wanakuwa suspected kwamba ni kama wako na some links na upinzani? How come hakuna hata waziri hata mmoja Maana waziri 100% wako kwa Broad-Based. Mbona hata hakuna waziri mmoja ambao tunasikia kwamba amefanyiwa uchunguzi, ameshikwa, ameshtakiwa, amefanyiwa? You know, these are some, you know, mimi huuliza maswali kama haya maana mimi ni Mkenya na kwa roho yangu mimi naamini kwamba siku moja nitakuja kuwa rais wa Kenya hii. Na masuala kama hayo tutayatatua, maana hakuna, a modern democratic state. Wacha nimalize tu hilo. Ni kwamba sio ile ambayo inatumia vyombo vya dola kumnyanyasa mwananchi wa Kenya ambaye anatoa ushuru kuhakikisha kwamba hivyo vyombo vya dola vinafanya kazi. Can we just be fair? Mpaka hata rais ajue kwamba akifanya makosa kuna uwezekano hata EACC inaweza kumchukulia hatua. Saa hizi niambie kweli, hata hizi fedha ambazo kwa mfano tu watu wanaenda State House wanapewa milioni 100. Tunaweza kupata hata voucher moja, one voucher ambayo inasema hizi fedha we can trace zilitoka mahali fulani, voucher imekuwa signed na this accounting officer mpaka fedha zikatolewa kwa account fulani, kama ni kwa Central Bank ama which bank, za kuja kulipa hawa watu. Kuna mtu anaweza kusema hiyo. Hii maneno tunayaona. Kama tunataka kuwa state ambayo Kenya deserve kuwa like a modern state vile nasema, lazima tu address some of these glaring anomalies.
Asante sana kupata nafasi kuzungumza nami. Najua muda hauwezi kutosha siku zote, lakini najua ulikuwa na mambo mengi, lakini ukaamua kuwa nasi katika Ukumbi wa Siasa.
Asante.
Asante sana mpenzi mtazamaji, siku zote kuchagua kutegea Ukumbi wa Siasa. Najua muda ndio hivyo umekamilika. Jina langu Elizabeth Mutuku, zidi kutegea. Kwa heri kwa sasa. Kwenye meza ya lugha ishara amekuwepo Roda Nyamai.